Mimi yani nisikudanganye. Mimi wasanii ambao wanakuwa wanani inspire sio wasanii ambao wanaweza wakatokea hapa. Kwa hiyo hapa nafuatilia kwa sababu niko hapa, lakini sio kwamba mawazo yangu yanaweza kuwa yako hapa hapana. Mimi mawazo yangu hayako hapa. Mimi nafuatilia mziki wa hapa, lakini mawazo yangu hayako hapa. Sijajua maana kila mmoja na mipango yake, lakini sidhani kama msanii anaweza akaacha kufanya mziki. Msanii yeyote, msanii huwaga aache kufanya mziki mzee. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Unajua, labda nikwambie kitu. Yaani kipaji cha mtu ni kitu ambacho kinaweza kikakuliza kama haujakifanya.
Yeah.
Na ukiona watu wengine wanafanya pakubwa lazima uumie. Kwa hiyo unatamani kufanya muda na muda, ijapokuwa hutokileta mbele za watu, lakini kuna muda huenda hata wanafanya lakini vinabaki ndani, huenda wanaweka, ya inakuwa ipo hivyo.
Yeah. Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopa JR Mr. Kabrandi Kadogo exclusive interview, nipo na Max Vocal. Najua huyu hapa ni msanii ambaye tuseme ni legend sasa hivi kwenye muziki wa nyumbani. Bana, hii hapa ni Sadi TV na leo nimeamua nikusogezeni nipige naye mastori maana muda mrefu sana sijaongea naye. Bana, nyuma kamera si mwingine director M tuondoke duniani chao. Inakuwaje kaka?
Poa poa.
Kama kawa.
Ya usalama.
Ile ile.
Asante sana.
Siku leo umemkaje kwanza?
Ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Hivi Max Vocal una mke ama vipi?
Mke sina.
Mke una. Ndio nakuta unafua. Kwa nini hujataka kuoa? Maana sasa hivi wanawake ni wengi sana mtaani.
Nitaoa.
Utaoa.
Lazima nioe.
Lakini
Nitaoa, lazima nioe.
lazima uoe.
Mwanamke yupo wa mimi kuoa, so nitaoa.
Utaoa. Kwa kama lini hivi ama mwaka gani?
Ikifika wakati nafikiri watu wataona kwamba Max ameoa, basi nakuwepo hivyo ya.
Oh, kwa muda hujakaribia kabisa.
Bado.
Au sio? Ya muda si mchache nilipitia akaunti yako nikaona ngoma yako ambayo umepost Oliver, hongera kwanza.
Asante.
Ya naona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Asante sana.
Au sio? Mbona kama watu wanakufuatilia sana? Hivi kuna siri gani hapo ndani? Maana mimi sielewi mpaka muda huu. Maana yani kuna wasanii ambao wakikaa kimya wakiposti lazima hamna viewers yote kama Rich Kelo na wengineo. Lakini ulivyo posti naona kama watu wamekupokea kwa kubwa sana hivi.
Ya, ni kutokana kwanza na kitu gani ambacho umekileta kwa watu.
Yeah.
Ya, unajua siku zote vitu huwaga vinapita na wakati.
Tunakati ya.
Kwa sababu tukiangalia mziki wa zamani na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ili uweze kukaa kwenye soko la mziki inatakiwa ufanye vitu ambavyo watu wanavitaka. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya nahisi ndio kitu ambacho watu wanakipenda na ndio maana watu wamenipokea vizuri. Lakini ningelifanya kama Max yule kwa kipindi kile sidhani kama wangenipokea hivi.
Yeah.
Yeah.
So kuna comment nyingi wanasema kuwa brother style umetolewa wapi? Mbona kipindi cha Kila Music ulikuwa huko hivi?
Yeah, inakuwa ipo hivyo yeah.
Iko hivyo. Kwa nini title za nyimbo yako huwaga unaweka majina ya wanawake sana?
Hiyo inakuwa inatokana na vibe ambayo mimi nimekutana nayo. Mara nyingi sana la pia sio ndo nyimbo zote. Sio ndo nyimbo zote, lakini nafikiri ambazo zinakuja hazina majina ya wanawake. So ni kutokana tu na hivyo tulikuwa tunachagua, yani mnachagua bwana, bana postini, lakini nyimbo ni nyingi sana. Kwa hiyo wanakuwa wanachagua pana toeni hapa, toeni mwezi fulani, fanyeni hivi, inakuwa ipo hivyo.
Yeah. Kwa inbox kuna nyimbo kama ngapi?
Inbox ina nyimbo nyingi, hazikosi kama 9 8 hivi.
Yeah, of course. Au sio? Style ya Kinaija imekuwa sana kwa wasanii hapa nyumbani. Hii inafuatana na nini sana?
Ni kwa sababu watu wanaamini kwenye mziki wa sasa hivi Naija inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima mtu afuate kule ambako mziki unafanya vizuri.
Yeah. Kwa Naija ndio inafanya vizuri kwa ulimwengu wa sasa.
Ya, kwa sasa hivi Naija ndio inafanya vizuri.
Vipi kuhusiana na Kizulu, Sauza nini hawafanyi vizuri?
Wakati wao umeshapita. Mapiano ilikuwa ni kipindi cha nyuma sasa, lakini kwa sasa hivi hapana.
Ah, haipendezi. Au sio?
Yeah.
Pia hongera tena kwa sababu style ambayo umechukua kwa hii nyimbo ya Oliver imeenda kwa style nzuri sana, nimependa.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Ya, mafanikio yamekuwa ni kubwa sana kwa mwaka huu. Vipi, tupe siri ya mafanikio kwa mwaka huu?
Siri ya mafanikio ni kupambana, kupigana na kuzidi kuweka jitihada tu basi.
Yeah.
Yeah.
Jitihada gani?
Jitihada kujua kwamba unachoweza kukifanya ni nini. Ina maana ukiwa una focus na kitu ambacho unachoweza kukifanya basi utapiga hatua. Lakini kama ufocus, umekaa, umetulia, unasubiri watu wafanye, basi watu watafanya, wewe utabaki.
Yeah.
Na
Mwaka jana ulitoa ngoma gani?
mwaka jana sikutoa ngoma yoyote ile.
Ukutoa ngoma yoyote ile.
Yeah.
Na hujatuambia kwa nini labda mwaka jana ukutoa ngoma yoyote ile?
Mwaka jana sikutoa ngoma yoyote ile, sikukuwepo.
Ukuwepo.
Sikuwepo hapa. Kwa hiyo Nilikuwa niko kwenye harakati zingine ambazo zilikuwa zimeniweka busy. Kwa hiyo ya ikanibidi nifanye sasa mwaka huu kwa sababu kila kitu kinapangiliwa.
Yeah. Au sio? Vipi ndugu zako wa Kila Music wako wapi? Una ukaribu nao, unawasiliana nao ama vipi?
Nisiwe muongo, mara mwisho mimi kuwasiliana na Shadow ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12, iza mwaka jana mwezi wa 11 hivi kama sijakosea.
Yeah.
Mpaka sasa sijawasiliana nao tena, na Mr. Winner ni kitambo sana simsikii, lakini mtu ambaye nawasiliana naye sana ni Shadow.
Yeah. Hivi sababisho kutokuwasiliana na ndugu zako, maana wale mliishi vizuri sana na ile pale ni familia. Unaona sababisho kutokuwasiliana ilikuwa ni nini?
Amna, kila mmoja yuko busy. Kila mmoja yuko busy, alafu isitoshe tukitaka kuwasiliana sisi mara nyingi sana watu tunapigiana simu zile za vitu point za msingi. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kuwa tunaongea kila siku tu tunapigiana simu kwa ajili ya mastori, hapana.
Yeah.
Tukitaka tukutane tunapiga story fresh, lakini kwenye kuongea pointi inachukua muda kidogo ili tuje tuongee.
Yeah.
Yeah.
Kwa haina hata haja ya kujuliana hali na mengineyo.
Inatokeaga.
Inatokea.
Mshikaji mbona kama vile haonekani, uko wapi wewe? Unamtext wewe vipi fresh, uko wapi? Niko. Wewe upo? Nipo.
Yeah.
Huyu mshikaji mbona amekaa kimya sana, kwa iko hivyo ya.
Yeah. Hivi ndugu zako wameacha muziki ama vipi?
Nahisi wanafanya.
Ndio wanafanya.
Yeah.
Lakini wanafanya kwenye akaunti gani?
Sijajua maana kila mmoja na mipango yake, lakini sidhani kama msanii anaweza akaacha kufanya muziki. Msanii yeyote, msanii huwaga aache kufanya muziki mzee, yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Unajua, labda nikwambie kitu. Yaani kipaji cha mtu ni kitu ambacho kinaweza kikakuliza kama haujakifanya.
Yeah.
Na ukiona watu wengine wanafanya pakubwa, lazima uumie. Kwa hiyo unatamani kufanya muda na muda, ijapokuwa hutokileta mbele za watu, lakini kuna muda huenda hata wanafanya lakini vinabaki ndani, huenda wanaweka, ya inakuwa ipo hivyo.
Yeah. Kama inbox kwa niaba ya siku fulani wanaweza kaachia.
Ya inaweza ikawa iko hivyo.
Inaweza iko hivyo. Au sio? Mara mwisho labda kukutana na ndugu zako studio ilikuwa ni lini?
Mwaka jana mwezi wa 4.
Mwaka jana mwezi wa 4. Mlikuwa mnaenda kuandaa kitu gani labda?
Tulikuwa tumeenda kuandaa track fulani hivi. Maana wakati huo kuna management ilikuja ikasema kwamba bana tunatakiwa turejeshe kila music. Ndio tukaenda tukafanya hiyo track.
Sasa hivi ipo jini YouTube ama?
Yeah, ipo YouTube.
Ipo YouTube. Ndio ile ambayo uliposti mwaka jana kama mwezi wa 4 hivi kama sijakosea nini.
Yeah.
Ilikuwa inaitwaje? Sema jina imenitoka hapa.
Hata mimi mwenyewe sikumbuki kweli. Kweli
Long time sana.
muda mrefu sana yani mpaka sasa hivi yani, kwanza mambo ya nani nilikuwa siyafuatilii tena.
Mambo gani? Mambo gani?
Mambo ya nani ya music ya hapa nyumbani.
Yeah.
Nilikuwa sipo busy kabisa nafuatilia muziki ya hapa.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni msanii wa hapa na unashindwa kufuatilia vitu vya hapa.
Navifuatilia kwa sababu nipo hapa muda mwingine, lakini huwaga sifuatilii. Mimi yani nisikudanganye. Mimi wasanii ambao wanakuwa wanani inspire sio wasanii ambao wanaweza wakatokea hapa. Kwa hiyo hapa nafuatilia kwa sababu niko hapa, lakini sio kwamba mawazo yangu yanaweza kuwa yako hapa, hapana.
Yeah.
Mimi mawazo yangu hayako hapa. Mimi nafuatilia muziki wa hapa, lakini mawazo yangu hayako hapa. Hayako hapa. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo ya.
Hayako hapa. Yaani mawazo yako yako wapi? Useme Uganda, Mwanza, Marekani na kwingine na kuendelea kwa.
Yaani kiufupi mimi muziki wangu mimi sihitaji ubaki hapa.
Yeah.
Natamani sana Mwenyezi Mungu aweke mkono juu yangu. Ya atie baraka so tuweze kuimprove, kwa sababu wakati wake unapoweza kufikia huwa ni wakati sahihi sana.
Yeah.
Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu tu afanye lake. Basi ya.
Oh. Ila hujaniambia kuwa unatagi sehemu gani sana kwa sababu watu wa Vibration wanatagi sana Niger. Yeah, sasa sijui kama wewe unatagi sehemu gani sana.
Mimi sio Niger mzee. Mimi na sidhani kama na wenyewe wanatag Niger, kwa sababu ule muziki wanaoweza kufanya ile ni sound professional. Yaani mtu ukisikia unasema huu ni muziki. Mimi huwa sio mnafiki kwamba mtu akifanya muziki mzuri niseme kwamba bwana majamaa no, wanajua kufanya muziki.
Unajua kufanya muziki.
Yeah, kwa hiyo sasa wale hawatarget Niger. Wale wanafanya type ya Niger lakini hawatarget Niger. Na nahisi hata wa Nigeria na wenyewe pia wanafanya type ya Niger lakini hawatarget tu Nigeria.
Hawatagi Niger.
Ili mradi wasikike duniani. Kwa hiyo pale wanachoweza kukilenga wanajua kwamba tukifanya ngoma moja ikaenda isiwe na sehemu ya kujikuruza kuruza, mbona kama vile hawajui, kama vile wanajua. Unajua kuna ngoma ambazo mtu zikipita hivi zimeenda, mtu akikusikia anasema huyu jamaa anajua.
Unajua.
Yeah.
Yako unafanya kila kitu kizuri kwa sababu labda kitu ambacho kinaweza katoboa wafahamu.
Yeah, iko hivyo.
Yeah, of course. Nirudi nyuma tuongelee masuala sasa hivi. Kabla hujaposti ya Nyeshi kuna picha ambayo uliposti. Ulikuwa umevalia nguo ya kitenge kwa lugha ya asili de panya kama sijakosea. Hivi ile picha ulikuwa unataka kitu gani na unataka umaanisha watu kitu gani labda?
Ile nilikuwa ninataka niwape watu attention kutokana na mazingira ya muziki ambao nilikuwa nataka niupost.
Yeah. Labda watu wamecomment kwa unataka mwige Mama Zuu na vinginevyo, labda majibu sikuyaona.
Majibu ndo yale yale kwenye track, kwa sababu nisingeweza kumjibu mtu kwamba kwa hiyo ulitakaje ama nini na nini ya.
Yeah.
So ni kitu ambacho nilijua kwamba nafanya, mwisho wa siku hapa nitapokea matusi.
Yeah.
Lakini majibu yatakuja baadaye. Yeah, iko hivyo.
Hivi maandalizi ya Anyeshi nani ambaye aliandaa?
Anyeshi ilianza kuandalika. Anyeshi alianza kuandaa Anyeshi ni mimi.
Wewe.
Lakini tulioshirikiana nao ni watu wazito sana.
Akina nani?
Akina Mbale. Yaani tuseme kwamba nianze kutaja watu ambao walifanya hivi, ambaye alifanya hivi akafanya hivi, tupo wengi sana.
Mpo wengi sana. Yaani mpaka track ije kuonekana ni track kubwa na iwe na wafuatiliaji wengi, kuna mchanganyiko wa watu wengi.
Yaani tuseme kwamba maandalizi ya ile track. Yeah, cause mimi naweza nikawa ni director kusema bwana hichi kitu nataka kifanyike hivi, hichi kitu kifanyike hivi. Lakini watu ambao niliweza kuwasogeza karibu kwa sababu ya ile nyimbo yangu kwa kuona ni kubwa, nataka ifike mara fulani. Ni watu ambao ni wengi kiasi kwamba nilitamani ile nyimbo yangu ifike mbali, ya iko hivyo.
Sio. Wanandoto walichukua promotion wakakupromote sana. Yaani kina Spy kama sijakosea. Maana wanandoto wana sekta nyingi sana, lakini akina Spy ndio walikushika sana mkono. Watu wakawa wanajiuliza vipi wanandoto mbosi wa labda wa Max Vocal ndo Spy mkorofi ama vipi? Unaona, mimi nikashindwa cha kujibia, nilikuwa naacha nimtafute Max atuambie ukweli. Vipi mbosi wako ndo Spy ama vipi?
Brother Spy ni supporter wangu, yani ni mtu ambaye ni mkono wangu wa kulia kwa sasa hivi.
Mkono kwa kulia.
Tuseme kwamba ni mtu ambaye ananielekeza dogo, hichi kitu tukifanya hivi, tukifanya hivi kitakuwa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampa sikio sana.
Nampa sikio sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni mtu ambaye nipo naye karibu kutokana na huu muziki ambao mimi naufanya kwa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa tuseme mtu ambaye labda anakupa ushauri kwa kiwango kikubwa sana ni Spy.
Yeah.
Au sio? Vipi una manager labda Marekani nini?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Au sio? Kwa nini Max waga ukianza muziki lazima uanze magonjwa?
Sijajua ni kwa nini, kwa sababu mimi mara nyingi sana naweza nikafanya mziki leo.
Yeah.
Hii ni tabia niko nayo. Naweza nikafanya mziki sasa hivi.
Unaona? Sasa yeah.
Nikaingia studio leo. Haiwezi kukaa wiki sijaumwa, lazima niumwe. Hiyo hii sijui ni kwa nini ipo hivyo. Na nikiumwa ninapoweza kutulia ndo huwa nafikiria nini nifanye kwenye ule mziki. Yaani najikutaga naumwa alafu ndo napata mapumziko mazuri ili nijue ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kile ambacho nimekifanya mwanzo najikutaga nakibadilisha kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Sio kwamba huwaga natulia no, yani kila nikiingia studio ipo hivyo.
Lazima uumwe.
Hata kama sitaumwa sana ni kidogo, yani lazima nipate uma, inakuwa ipo hivyo.
Yeah.
Yani.
Sasa hivi natamani kufanya collaboration na nani hapa nyumbani kwa wasanii?
Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi bado, lakini ikitokea nitafanya naye.
Kama nani?
Lakini nani kwa hapa? Yani ikitokea tu kwamba mtu anatakiwa nifanye naye nitafanya naye, lakini kwa sasa hivi sijui kama naweza nikasema kama nani. Yani tuseme kwamba dada ya biashara ikionekana kwamba bwana nafanya na fulani, tunafanya na huyo huyo yani.
Yeah. Tuseme ndio itaendelea ama kwa sababu ya Januari tu?
Mzee. Huo ndo mwanzo.
Huo ndo mwanzo.
Yani tumuombe tu Mwenyezi Mungu atubariki mzee, atuweke, yani atupe afya njema.
Yeah.
Lakini huu ni mwanzo, yani tunaamini kwamba tunapoenda ni basi tu.
Basi.
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Yeah, asante sana.
Neno moja kwa mashabiki na wafuatiliaji wa Max Vocal.
Kitu cha kuambia ni kwamba Max nafanya kazi, nipo serious na sio kwamba labda nafanya utani, no. In this time so waweze kunifuatilia kwa wingi sana, na kama kuna watu ambao walikuwa wananichukulia kama labda jamaa anakujaga anaondoka, siwezi kuondoka kwa sababu nimeamua kuleta kitu ambacho ni kizuri kwenu, hivyo muweze kunisupport, mimi ni kijana wenu. Asante.
Nimependa sana.
Shukrani sana.
Bana, nimechukua muda mdogo kuongea na Max Vocal, japokuwa mambo yalikuwa ni mengi lakini tumeamua tu balance muda. Baada ya hapa Sadi TV online, mimi naitwa Gato Pasjiara, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera si mwingine Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.